Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, ikiwa ni Septemba 16 ya mwaka 2018, ambapo wakazi wa jimbo la Ukonga wanafanya uchaguzi wa marudio baada ya aliyekuwa mbunge wao Mwita Waitara kuhama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuhamia CCM. Hivi sasa nipo katika kata ya Kidole katika mtaa wa Msongola pia. Na hapa nimekutana na mwandishi wetu aliyekuwa katika eneo hili Peter Elias. Yeye naye ataenda kutuambia kitu gani ambacho amekiona tangu amekuwa katika maeneo haya, changamoto ipi aliyokutana nayo na mwamko wa wapiga kura ameonaje. Mambo
Poa poa.
vipi, umeonaje hali ya wapiga kura katika eneo lako?
Kwa kweli tangu nimefika hapa mwamko wa watu ni mdogo, wanakuja watu mmoja mmoja. Na hawakai kwenye foleni kwa sababu ni watu wachache na vituo viko vingi. Kwa hiyo zoezi linaenda haraka. Lakini taswira tunayoiona hapa ni kwamba kuna mwitikio mdogo sana wa wananchi kujitokeza kupiga kura. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata sisi hasa waandishi wa habari ni kutoruhusiwa kufanya mahojiano na wasimamizi. Wamekataa kuzungumza bila kibali cha mtendaji wa kata. Kwa hiyo tumejikuta kwenye wakati mgumu tukishindwa kutimiza wajibu wetu kwa namna moja au nyingine. Na moja ya vitu ambavyo wanasema ni kwamba kwenye semina walizopewa hawakuwa na hiyo session kwamba wazungumze na watu wa media. Kwa hiyo wanatekelezwa yale tu ambayo wamefundishwa kwenye semina yao. Kwa hiyo kwetu ni changamoto. Nafikiri wakati mwingine serikali iweze kuangalia hii, hasa tume ya uchaguzi kuweza kutoa mafunzo kwamba na waandishi wa habari ni sehemu ya zoezi zima la upigaji kura.
Muda mchache uliopita nilizungumza na Peter Elias na akaniambia hali ya upigaji kura katika kituo alichokuwepo leo. Na sasa nipo na Hadija Jumanne. Mambo poa, niambie kituo chako kinaitwaje?
Mambo poa, mambo vipi? Kituo changu kinaitwa ni kituo cha kupandishia ng'ombe cha Kidete. Katika eneo hili kuna vituo vitatu. Katika eneo hili la kituo cha kupandishia ng'ombe cha Kidete kuna Kidete namba 1, Kidete namba 2 na Kidete namba 3. Na nimeongea na wasimamizi wa vituo vyote, wanasema hakuna changamoto kubwa isipokuwa mwitikio wa watu sio mkubwa sana, na kuna baadhi ya wasimamizi kama wawili wakaniambia kwamba wao wanajua kwa sababu leo ilikuwa ni Jumapili na Jumapili kuna kwenda kanisani, kuna hivi na hivi, lakini wanaamini kadri muda unavyoenda wananchi wanaendelea kukusanyika, I mean kuja katika kuhakikisha kwamba wanapiga kura katika eneo hilo. Na mwitikio wa asubuhi anasema ulikuwa mzuri sana, watu walijitokeza sana na wamepiga kura.
Mtazamaji, baada ya kutoka katika kituo cha Hadija Jumanne, hivi sasa tumefika katika kituo ambacho mwandishi wetu Asna Kaniki alikuwepo. Mambo poa, kituo chako kinaitwaje?
Poa, niambie. Kituo hiki kinaitwa Ugavi.
Kina jumla ya vituo vya kupigia kura vingapi?
Kituo hiki kina jumla ya vituo vitano.
Na unaonaje mwamko wa wapiga kura katika kituo chako tangu umefika mpaka sasa?
Kwa kweli mwamko ni mdogo. Mwamko ni mdogo tangu nimefika. Movement kubwa ambayo naiona ni wauza vyakula wanakuja, wanaleta vyakula, wanaondoka, lakini wapiga kura ni mmoja mmoja. Kwa hiyo kiufupi mwamko ni mdogo sana. Yeah.
Na hali ya ulinzi?
Hali ya ulinzi iko salama, askari wameimarisha ulinzi na kwa kweli hali iko shwari katika kituo hiki.
Tangu umefika hapa, labda wasimamizi wamekwambia ni changamoto gani ambazo wamekutana nazo?
Changamoto kubwa ambayo wameisema ni kuhusiana na majina. Wanasema wananchi wengi wanalalamika majina yao hayaonekani, lakini wamesema pia changamoto hii imetokana na wananchi wenyewe kwamba hawakujitokeza mapema kutafuta majina yao. Kwa hiyo hiyo ndio wamesema ndio changamoto kubwa.
Bado tunaendelea kukufahamisha yale yanayojiri katika vituo mbalimbali vya jimbo la Ukonga. Endelea kuwa nami na hivi sasa tunahamia katika kituo kingine. Ni mwandishi gani anafuata na hali yake ipoje? Kaa nami. Nimekutana na mwandishi wetu Mosenda Jacob. Mambo?
Poa.
Tuambie ulikuwa katika kituo gani siku ya leo?
Nilikuwa katika kituo cha Kigezi ambacho kipo katika kata ya Buyuni maeneo ya Chanika.
Okay, kituo chako kilikuwa na vituo vingapi vya kupigia kura?
Kilikuwa na vituo, jumla ya vituo vinne vya kupigia kura.
Na umelionaje zoezi zima la uchaguzi tangu umefika mpaka sasa?
Toka nimefika nilichogundua na ambacho wakazi wa pale na wasimamizi wa vituo walichokuwa wanasema ni kwamba mwitikio haukuwa mzuri Toka muda ambao nilienda maeneo yale, lakini zaidi wakasema kwamba waliokuwa wanajitokeza zaidi kupiga kura ni wazee, ni watu wa umri ulioenda na vijana wengi hawajajitokeza. Kati ya watu ambao walitarajiwa kupiga kura ilikuwa ni 1600, lakini kufikia muda wa saa 6 waliokuwa wamejitokeza hawakuwa wamefika hata 200.
Okay, na vipi kuhusiana na lile swala lililokupata la kuwekwa chini ya ulinzi wa polisi, nini kilitokea?
Ni kweli nilikuwa kwenye kazi yangu na ni baada ya kupewa ruhusa na msimamizi wa kituo kile cha kupiga kura. Alinipa ruhusa baada ya kumwonyesha barua ya utambulisho kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mkurugenzi wa uchaguzi wa Ilala. Nilimuonyesha akaniruhusu, lakini baadaye polisi walikuja wakaweza kusema kwamba ile barua haitambuliki. Kwa hiyo nilitakiwa kuwa na barua nyingine ambayo waandishi wote hatukuwa nayo. Kwa hiyo wakawa wameniweka chini ya ulinzi, wakawa wamenikamata kwa muda kama wa dakika 45, ambapo kwa bahati nzuri mkuu wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam la Mambo Sasa akaja kwa bahati nzuri akaamuru niachiliwe, lakini akawa amewaeleza kwamba ni nini utaratibu ambao tunapaswa kufuata sisi waandishi, ambao mimi niliufuata, baadaye ndo nikaachiwa.
Okay, una lolote labda la kuambia jeshi la polisi hivi sasa?
Mimi ningependa tu kuambia kwamba waandishi na sisi wakati huwa uchaguzi huwa ni wa umuhimu sana kwetu kwa ajili ya watu na kwa jamii, kwamba tunahitaji kuwahabarisha, lakini inapendeza sana pale iwapo tutashirikiana na wao katika kutuimarishia ulinzi na sisi kuweza kuhabarisha wananchi kutokana na kile ambacho tunachokiona pale, lakini sio kwamba ni vita. Sisi tunajitoa kwa ajili ya wananchi na kama vile vile wanavyojitoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo zile barua tunazopewa watafute namna ya kuziboresha kati ya wao na tume ya uchaguzi, ili sisi waandishi tunapopewa vile vitambulisho tutambulike na tuweze kufanya kazi na kufikisha ujumbe kwenye inapostahili, wananchi waweze kujua na waweze kujua kinachoendelea katika maeneo fulani ambapo uchaguzi unafanyika.
Mtazamaji, wakati naendelea kukufahamisha yale yanayojiri katika vituo vya kupigia kura vya uchaguzi wa marudio katika jimbo la Ukonga, hivi sasa nipo katika kituo cha Tumaini Msohoya. Mambo poa.
Poa, mambo.
Vipi, niambie hali ya uchaguzi katika kituo chako ipoje na kituo chako kinaitwaje?
Nimekuwa kwenye kituo cha uchaguzi kinaitwa Mbuyuni Shuleni, lakini pia nilipita kituo cha pili ambacho ni karibu tu na Mbuyuni Shuleni, panaitwa Mbuyuni ofisi za serikali za mtaa. Ni vituo hivi vina kwa jumla vyote vina vituo kama 14 ndani yake. Hali ya uchaguzi kusema kweli, kwa nilivyoona ni shwari, kama ambavyo wenzangu nimeona wanaripoti, kumekuwa na idadi ndogo sana ya watu wanaojitokeza. Kuanzia mida ya saa 4 mpaka kwenda saa 6, saa 7, saa 8 idadi ya watu ilikuwa ni ndogo kabisa. Wengi walijitokeza asubuhi, sijajua kwa sababu zipi, lakini hali ni shwari na hivyo. Lakini pia na wakati tunaendelea na kufanya coverage ya uchaguzi, tukapata taarifa za mwenzetu kuwekwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo uchaguzi unaendelea vizuri, lakini kama unavyojua waandishi wa habari tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni magumu wakati mwingine kujitambulisha, wakati mwingine unavyopita unapita watu wanakuangalia, wanafikiri labda una kitu fulani, kwa mazingira fulani, lakini hata hivyo tumeendelea kufanya kazi vizuri kabisa tangu asubuhi.
Tumaini, una chochote cha kuambia watu wanaohusika na masuala ya uchaguzi hasa kwetu sisi waandishi wa habari?
Yes, ninalo la kuambia jeshi la polisi, lakini hata serikali yenyewe na wahusika wote, mawakala. Kwa jeshi la polisi ni vizuri likajua kwamba tunafanya kazi pamoja, wote tunaihudumia jamii moja, lengo letu tu ni moja, Watanzania wapate habari, wajue nini kinaendelea, lakini na polisi nao ni kusimamia ulinzi na usalama. Kwa hiyo kukiwa kuna ushirikiano baina yetu itakuwa nzuri zaidi. Watuone sisi ni wenzao, tunavyoenda kwenye vituo sisi tunafanya kazi yetu na tunatekeleza wajibu wetu kabisa wa kihabari. Ni demokrasia. Katiba inataka Mtanzania apate haki au uhuru wa habari kama unavyojieleza. Na uhuru wa habari hawezi kuupata kama mwandishi wa habari hataingia kwenye kituo, hataenda kuangalia hali ya uchaguzi, hata ripoti matukio. Naamini hata polisi nao wakitaka matukio yaripotiwe basi wanatutumia sisi. Kwa hiyo watu waache tufanye kazi katika mazingira mazuri. Ile kumkamata, kumweka kwenye defender, kutaka kuondoka naye, ile ni kama naweza nikasema ni kama kitu fulani harassment, inamfanya yeye mwenyewe kwanza anaanza kujisikia vibaya na inakuwa ngumu sasa kwake kuendelea kuripoti. Kwa hiyo tufanye Kazi kwa ushirikiano. Lakini kwa wenzetu wa wasimamizi wa uchaguzi wamejitahidi, wametupatia barua za utambulisho, tumekuwa nazo tangu asubuhi. Wazitoe mapema kwa wakati, lakini watu wajue kwamba waandishi wa habari watakuwepo kazini. Kwa hiyo kusiwe na ile mwingiliano wakati wa utendaji kazi. Na kwetu sisi waandishi wa habari kikubwa ni kufuata sheria na taratibu za uchaguzi kama ambavyo zinaainishwa. Najua wote tutafanya kazi vizuri ikiwa hivyo.
Mtazamaji wa MCL Digital, hayo ndiyo yaliyojiri katika vituo vya kupigia kura vya uchaguzi wa marudio katika jimbo la Ukonga kuanzia asubuhi mpaka sasa saa 9. Endelea kuwa nami mpaka pale matokeo ya mshindi wa ubunge wa jimbo hili yatakapotangazwa. Aurea Simtoe, MCL Digital, Dar es Salaam.